Once again, welcome to the broadcast. My name is Mwigi William. Now straight into the broadcast. We start off in the western region of the country, whereby police officers in Kiminini constituency, that is Trans Nzoia County, are investigating an incident where a truck was burnt down by angry locals after an accident that involved a truck heading to Kitale from Webuye and a motorbike, which claimed lives of three people. Confirming the incident on phone, Kiminini Sub-County Police Commander, that is John Onditi, said the accident occurred after the truck lost control, hitting the three who were on a motorbike. The locals are now calling upon the National Roads and Safety Authority and traffic police officers to conduct regular inspection in order to curb regular accidents in the area.
Mwendo wa saa 7 na dakika 45 hivi, trela hili ambalo linaonekana pale nyuma linateketezwa lilikuwa natoka upande wa Webuye likielekea Kitale, kukaribia kwenye daraja hili lililoko karibu ya Kiminini, katikati ya Kiminini na Matunda, likakosa mwelekeo na likapita mkono wa pili na kukutana moja kwa moja na waendesha pikipiki wawili ambao walikuwa wanaelekea upande ambao lori imetokea. Lakini la ajabu ni kwamba lori liliingia upande wao, lika cross lami, likawaenda nao, likawagonga, likabingiria hadi kwenye mtaro wa kuunganisha daraja.
Na hili tukio limetokea wakati gari lenyewe linajaribu ku overtake na inaenda kwa mkondo ambayo si yake. Mimi kiukweli tumeface many challenges, lakini imekuwa hard, hard challenge. Kiukweli mimi naweza omba serikali tuwekee matraffic hapa waweze kutuangalia sana sana kwa hii daraja. Roli zinapita kwa kasi sana, yaani hata mtu ya pikipiki anaenda kwa stress, yani anakuwa na more stress.
Hii gari ilikuja kutoka na kule juu, ikakuja ikapoteza brakes, na ilipopoteza brakes ikapata watu ya pikipiki kando kuluse na wale ambao wanauza maji wakipanda mlima, nikakuja ukapata from no road, walikuwa mkono wao, na hii gari imetoka huko, ilikuwa inaelekea sehemu ya.
In other news,